Unanielewa? Sekeseke la Zuchu na Diamond limepelekea mpaka mfanyakazi mwenzetu alisimamishwa kazi hapa kwa sababu ni kiherehere.
Kuna mtu kasimamishwa?
Anaitwa Juma Lokole.
Ah, okay. Kwenye ile issue.
Juma Lokole unamuona? Huwezi kumuona kwa sababu mtu akiwa ni unamjua ni mtu wa mahusiano na boss.
Ah, sijagundua.
Pamoja na kwamba hii ni kazi, unatakiwa ufanye kazi yako na kila kitu, lazima kuna baadhi ya elements ambazo zitakuwa zinakuingia kwamba bana, huu utakuwa ni mpaka wa kumsema mke wa bosi. Kimshindilia maneno sana, mwisho wa siku kinachokuja kutokea baadaye ni kwamba baadaye watu wanakaa chumbani, wanakaa wanajadiliana kwamba ndugu yangu ndio umeamua sasa wanishindilie nikose amani. Kwa sababu ukiangalia scenario ya WCB, wasanii wa WCB.
So Juma Lokole amesimamishwa kazi pale Wasafi Media. Alikuwa ni presenter katika kipindi cha Mashamsham. So kwa mujibu wa maelezo ya Baba Levo ambaye yeye pia ni mfanyikazi pale Wasafi na pia ni mtu karibu sana wa Diamond Platnumz ambaye yeye ndiye CEO wa Wasafi Media. So kama tunavyojua mambo ambayo yanaendelea, ugomvi ambao unaendelea kati ya Juma Lokole na Zuchu, kila mtu anaelewa sakata lote kuhusiana na ugomvi wao. So Baba Levo nishawahi msikia kwenye interview fulani akisema kwamba mimi ningependa Diamond Platnumz amfute kazi Juma Lokole kwa sababu inaonekana Juma Lokole anamuingilia sana Zuchu, ni kama ako na chuki fulani na anasahau kwamba Zuchu ni mwanamke wa CEO ambaye ni Diamond Platnumz. So kwa sababu hiyo Juma Lokole ni kama yani anavuka mipaka sana, yani anamuonyesha Zuchu wazi wazi kwamba hana heshima na yeye kabisa. Lakini pia Gigy Money alishamwambia Diamond Platnumz baada ya hizo purukushani baina ya Zuchu na Juma Lokole, mpaka Juma Lokole, I mean mpaka Zuchu akawaandikia barua kuwatishia kuwashtaki na akaondoa pia umiliki wa WCB kwenye page yake ya Instagram ile under WCB Wasafi akaiondoa Zuchu. Na akasema kwamba amekuwa akimwambia mara nyingi sana mkubwa wenu ambaye ni Diamond Platnumz, lakini amekuwa hasikizwi, yani juhudi zake zinagonga mwamba. Kwa hiyo Baba Levo alitamka akasema kwamba angetamani sana Diamond Platnumz amfute kazi Juma Lokole. So sijui kama na yeye alienda kuchochea, labda akamwambia msimamishe kidogo ili aingie adabu, ama jua Diamond Platnumz mwenyewe tu alihisi kwamba anafaa ku take action, manake amenyamaza sana. Kulingana na maneno ya Gigy Money pale alivyomwambia kwamba unajua Diamond Platnumz watu wanakuogopa wewe peke yako tu, ila mtu yeyote mwingine ambaye yuko karibu na wewe hawamuogopi wala hamuheshimu. Kwa hiyo wewe unafaa utake action, usinyamaze. So inaweza kuwa Diamond Platnumz alikaa akafikiria na akaona kwamba kuna haja ya kutake action kwa sababu uhusiano wake na Zuchu tayari unayumbayumba hapo, though kuna mambo mengine yanayoendelea huko Young Famous and African, lakini kwa sasa yani tunazungumzia hili jambo la baina ya Zuchu na Juma Lokole. So kufikia sasa habari ndio hiyo kwamba Juma Lokole amesimamishwa kazi. So everyone is waiting to see what next, kama atarudishwa, amewekwa tu kidogo apate adhabu, ama hakuna anayejua, yani kila mtu anategea kutotokea nini baadaye. So nikusii tu niekee comment yako hapo kwenye comment section. Vile vile usikose kulike na kusubscribe. La muhimu kabisa usikose kubonyeza alama ya kengele kwa taarifa nyingi zaidi.